Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenye sifa zilizokamilika, mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye hutupa sisi kila ambacho kina kheri nasi katika ulimwengu huu na hutuandalia miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanasababisha uokovu katika dunia na dini na akhira kwa wale waja wake awapendao. Ikhwatal iman, kwa siku kubwa ya leo katika kikao kama hiki ambacho mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vikao kama hivi vilikuwa vikimpendeza sana, na alikuwa akivipa sifa. Miongoni mwa sifa ambazo ziliwafanya masahaba wasiache vikao kama hivi kwa sifa zake alizokuwa Bwana Mtume akizimimina katika vikao kama hivi. Miongoni mwa sifa hizo inapokewa kwamba kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ala hilqatin min ashabihi. Iko siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka akalikuta kundi miongoni mwa makundi ya masahaba limekaa kwa ajili ya kukumbushana mambo ya kheri kama haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza sahaba zake, astahlifukum billahi malladhi ajlasakum fi hadha almakan, yani nakuapieni Mwenyezi Mungu nanyi muniapie ukweli kabisa, ni jambo gani lililowakilisha hapa? Mmekaa hapa mnafanya nini? Masahaba wakaona ni jambo gharibu kwa Mtume kuuliza, na anatuona sisi tumekaa makundi yale ya kawaida kwamba kazi yake ni dhikri na kukumbushana. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, nadhkuru Allah ta'ala wa nashkuruhu ala ma an'ama alaina, tunamtaja Mwenyezi Mungu katika kikao chetu hiki na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo ametuneemesha. Ndio kikao hichi maana yake. Mtume akauliza tena, astahlifukum billah, na kuapisheni muniapie Mwenyezi Mungu, ma ajlasakum illa dhak, hakuna jambo lengine lolote lilowafanya nyinyi mkae hapa isipokuwa hilo tu. Ukamwambia Rasulullah, ma ajlasana illa dhak, hakuna lilofanya sisi tukae hapa isipokuwa hilo tu. Mtume akasema, wallahi inni mastahlaftukum tuhmatan lakum, mtashangaa kwa nini nakuapisheni mara kwa mara. Wallahi sijakuapisheni kwa sababu mimi na watuhumu kwamba mnasema uongo, lakini nimekuapisheni lianna Jibrila nazala alayya wa qala li, kwa sababu Jibrili amenishukia akaniambia, inna Allaha yatabaha bikumul malaika. Wakati huu wa sasa hivi Mwenyezi Mungu anazungumza maneno ya kujisifu mbele ya malaika kuhusu nyie mlokaa hapa. Yani right now Jibrili yupo hapa ananipa habari, anasema Muhammad huko mbinguni Mwenyezi Mungu anajisifu mbele ya malaika wake kwa kikao kilichokuwa humu ndani. Sasa hebu waulize wamekaa hapa wanafanya nini? Sasa naambia ndio maana nikakuulizeni mnakaa mnafanya nini? Sababu Mungu huko yatabaha bikumul malaika, anajigamba, maana kila waja wangu wamekaa, lengo lao kubwa na nitaji, wamekaa wanakumbuka neema nilizoneemesha, wamekaa wanasifu ukubwa wangu, wamekaa lengo lao wanamkumbuka yeye muumba wa mbingu na ardhi. Kwa vikao hivi ya ikhwatal iman ni vikao vya kheri mno. Katika sifa nyingine ambazo zilimiminwa katika vikao kama hivi, Sayyiduna Muhammad aliyopitia sahaba zake akawaambia, idha marartum biriyadil jannati farta'u, siku yoyote mnapobahatika kupita katika mabustani ya pepo, chumeni matunda yake na mle. Wakamuuliza, ya Rasulallahi, wama riyadul janna, Ewe Mtume, matunda ya peponi tutayapata wapi? Na hiyo mabustani yenyewe ya pepo yako wapi? Sisi tunajua pepo mpaka tufe, tukihukumiwa kwenda peponi ndio tumekwenda. Sasa unatuambia tukipita katika matunda yake tuchume tule, vipi ya Rasulullah? Wama riyadul janna, ni yepi mabustani ya pepo? Mtume akasema riyadul janna hilaqu dhikr, vikao vya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio matunda yanayopatikana pale na ndio nini mabustani ya peponi. Abshir fa anta alana fi rawdatin min riyadil janna. Wewe Muislamu ukisikia hadithi hizi sio za upuzi, kwamba bishara njema kwamba wewe uko katika sasa hivi uko katika bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Ndio maana mara nyingi vikao kama hivi hupatikana ule uchovu. Shetani akakwambia sasa hivi ungekuwa umeshapiga story na wenzako maskani, jamaa wanakusubiri, wewe ndo mwenyekiti, hujafika. Leo kuna story hii, umekaa hapo unasikiliza mawaidha, umekuwa lini shekhe? Shetani anakuchokora chokora ili upate kuondoka katika mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Na sisemi kila anaondoka hapa anachokorwa na shetani, abadan. Kuna watu wana dharura mbalimbali, kuna watu wana mambo mbalimbali, na sisi tunawaruhusu kila mwenye dharura ya hali ambaye yuko katika hali ngumu, anasubiriwa na wageni, ruhusa kwenda huko, lakini tunazungumzia ukarimu na utukufu na fadhila ya kikao hiki, kwamba mtu ambaye hana sababu nyingine asikiache kikao chochote, kiwe hiki au kingine chochote atakachokisikia, kwamba pale kuna kumbukwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikao hivi ni adimu mno, na lau Mwenyezi Mungu angefungua ghaiba akatuonyesha fadhila tunazozichuma katika vikao kama hivi, basi tusingeacha abadan. Bwana Mtume akaongeza akasema, wa inna lillahi sayyaratin minal malaika, na hakika Mwenyezi Mungu anao malaika watalii, malaika wenye kutembea sehemu mbalimbali, kazi yao hao moja tu, yabhathuna an hilaqi dhikr, sio kutalii kwenda kutizama maji moto katika jabali fulani, au kwenda kuangalia upepo katika mji fulani, au kwenda kuona ahram pyramid katika sehemu fulani, au kwenda kutizama beach ya nchi fulani, au kuangalia green iliyotanda katika kisiwa fulani. Kazi yao malaika hao, utalii wao, yabhathuna ani dhikri fa idha wajaduhum hafathum birrahma, wanatafuta watu kama sisi, kazi yao na kalamu zao, wanakwenda nchi mpaka nchi, sehemu mpaka sehemu, bara mpaka bara, wanatafuta nini? Watu wenye kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwapata kama hivi, hafathum birrahma, hutandaza mbawa zao kwa huruma, kama vile mtoto anavyomweka mama yake katika kifua chake kwa huruma. Na malaika wakiturehemu biidhnillah, Mwenyezi Mungu anatutizama kwa jicho la rehma. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, leo ikiwa ni siku ya mwanzo ya kukumbushana baada ya kufunguliwa upya msikiti wetu huu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe khutan sadidatan ala alkhair, ajalie hii au huu ni mguu wa heri katika kuyafikia mambo mema ya dunia na akhira. Leo tunakumbushana kuhusu mada moja inayosema albahthu ani saada. Mada hii nimeiona niizungumze kwenu nyie ndugu zangu Waislamu kwa kujikumbusha mimi kwanza, kisha kuwakumbusha na nyie. Albahthu ani saada maana yake kutafuta furaha, search for happiness. Wanasema mtu anaitafuta ile furaha. Ukimuuliza kijana, wewe nini una dream? Atakwambia mimi baada ya kumaliza masomo taban nitakuwa khiriji, nimeshatakharaj, nimegraduate, nipate kazi nzuri, niwe MD, managing director, labda pale kazi yangu mimi kusarifu na kusaini mavocha na macheki na mshahara mnono, nijenge modern house villa, nipate mtoto mzuri, nioe, niwe na gari ya kifahari. Hapo nitakuwa nimepata happiness, furaha katika maisha yangu. Na sote tulikuwa hapa tuna malengo.
Na taban mara nyingine tunayasema na mengine ni siri zetu, kila mtu hasemi siri yake. Wengine tunasema waziwazi, lengo langu mie 2020, wewe sasa hivi una miaka 15, mwaka 2020 niwe nimefikia level fulani ya maisha, nimeukata waya, nimekadha na maneno makubwa makubwa kama hayo ya hope, kutaka kutafuta nini? Saada, furaha. Wengine atakuwa ameficha tu, lakini unamwona kimya kimya, ana work hard, anasafiri kutoka hapa kwenda kule, anatafuta, jasho linamtoka 24 saa, halali 24 hours, hasemi kitu yeye, lakini ndani ya roho yake ana abhathu ani saada, naitafuta furaha. Jamani, dhiki ya maisha ni ikwepe, nije niwe na hela, hela hizi zitaniondoshea mimi dhiki, tapata furaha. Mwingine yeye anataka kusema mimi nikiwa kiongozi katika nchi fulani ndio nitapata furaha. Mwingine yeye anasema mimi nikiwa kazi yangu kurusha ndege ndio nitapata furaha. Kila mmoja ana goals zake na malengo yake, wa halumma jarra. Na mimi sisemi watu wasifanye jitihada ya kutafuta hayo yote, lakini nataka kubainisha hakika ya jambo moja kwamba je, kweli furaha inapatikana kwamba wewe ukishakuwa managing director, ukishakuwa bosi katika sharika fulani, ukishakuwa tajiri katika mji fulani, ukishakuwa umemwoa mke unayemtaka, ukishakuwa una nyumba nzuri ulioiota, ukishakuwa na gari zuri uliloliota, ukishakuwa na mshahara mkubwa ulioutaka, ukishatoka katika je, kweli utapata huo utulivu na hiyo happiness uliokuwa unaiota kwa siku nyingi? Sasa tumuulize baada ya muda, ushapata miaka zaidi ya 30 sasa, umepata kazi nzuri na mshahara mzuri na gari nzuri na nyumba nzuri, wala si moja. Hal said, are you happy? Je, furaha umeipata? Hal wajadta saada? Je, hiyo furaha imepatikana kweli? Wengi ni vijana tuko hapa na wengine age miaka 45, 50 mpaka 60. Tumehangaika siku nyingi tunatafuta furaha. Je, furaha imepatikana katika mali? Je, furaha imepatikana katika wadhifa? Je, furaha imepatikana katika mapenzi? Je, furaha imepatikana katika ndoa? Utakuta kila mmoja akikuhadithia historia ya maisha yake, ni safari ndefu, ndani yake kuna milima mirefu, na laitani ingekuwa mirefu peke yake, ni mlima na una utelezi mkubwa, mara nyingine anaanguka, anavunjika. Ndani yake kumejaa majambo, pamoja na kwamba ile mali alikuwa anazitaka amezihodhi, lakini bado anahisi hajapata furaha, kwa sababu mali peke yake sio kitu kinachomletea mwanadamu furaha. Wengi hatujui, matajiri wanajua hilo, lakini maskini huwa hatujui. Tukisikia habari kama hizi kwamba pesa sio kitu kinachomletea furaha, sisi huangaliana kwa kejeli, anasemaje huyu? Lakini matajiri wananifahamu nikisema kwamba pesa sio kitu ambacho kinamletea mtu furaha, wao wanafahamu vizuri. Mimi nao marafiki wengi matajiri ambao huwa ninabadilishana nao mawazo, tunazungumza na tajazab atraf alhadith wa hapa na nje ya nchi. Hakuna mmoja amenihadithia kwamba amepata furaha kutokamana na mali yake aliyokuwa nayo. Sio mamilionea, ni mabilionea, wana mapesa mingi, lakini mmoja atakwambia mie siku tatu sijapata usingizi, sijalala. Mwingine atakwambia mimi nimechoka hii dhiki. Mambo mengi akikuhadithia utatamani wewe useme pesa sizitaki, lakini nani atasema hivyo? Na mimi sisemi kwamba pesa ni mbaya. Kama si pesa, msikiti mzuri kama huu usingepatikana. Kuna watu wengine huondoka katika darsa wakachukua nukta tudhaf bila ya kuelewa mtu anazungumza kitu gani. Mfano wake ni kama mfano wa nzi. Nzi ukivaa suti nzuri au kanzu nzuri inanukia, ye hatui mahala pazuri, anatafuta mahali papo na jeraha panatoa damu, ndiye ndo anakaa pale. Basi usitafute kitu ambacho ni dhaifu, angalia ukweli wa mambo unaozungumzwa. Mali na pesa au cheo kikubwa ambacho binadamu anatafuta, kwa hakika siyo jambo linalomfanya binadamu akapata furaha. Waulizeni isalul aghniya, waulizeni matajiri mmoja mmoja, fanya je, kutokea uwe tajiri, mamali haya yote uliokuwa nayo, umepata furaha? Mara nyingine nitakwambia huu tajiri wangu ndio umeniletea mie matatizo. Na wengi wanaletewa matatizo na mali zao, maradhi, kumahanika, stress za kila siku, frustration. Wengine wanajipiga marisasi. Alikuwepo mwanamke milionea, tajiri mkubwa, yeye alikuwa anatafuta hasa saada, ile happiness anaitafuta hasa. Anaolewa na huyu, akiona hapati ile saada, yeye anafikiria kwa pesa zake anaweza kununua saada. Anasema mimi nimtafute mwanamume aina gani anioe ili nipate saada? Mbona huyu hanipi ile saada kama wanawake wengine wanavyofurahi? Mimi nina mali nyingi na huyu mume nilikuwa nao nampa kila kitu, ana spend anavyotaka. Unataka kwenda wapi? Kwa siku moja akiingia katika mall hizi ana spend zaidi ya dola 100,000. Mume wake anamwandikia tuchukua, lakini anambughudhi, anamkera, moyo wake hautulii, hampi ile saada, true love haipo, mara anamfanyia khiana. Mwisho anamwambia bwana, mie itabidi nikuache, nitafute mume mwingine atakayenipa saada. Anaandika talaka, mume anaachwa yeye, anatafuta, hebu anafikiria nikatafute mume wapi sasa? Anatizama. Baada ya kuhangaika muda mrefu, anasema labda fulani huyu atanipa ule utulivu na saada, ile happiness itapatikana, nioe, nitakupa kila unachokihitaji. Unataka nini we niambie, kila kitu unachokitaka, lakini wewe kazi yako tusidni, unipe mimi ile matumbo ya mama yenu.
Katika furaha tu.
Vile wachanga tukizaliwa tuna nguvu, madhaifu. Nani anazaliwa anajua kutia sign voucher, anatafuta, anazaliwa dhaifu, hata nguo huna. Khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Mwenyezi Mungu amejalia baada ya ule udhaifu mloupata wakati wa kuzaliwa mkapata nguvu. Je, nguvu hizo zilidumu? La. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Mwenyezi Mungu akajalia baada ya hizo nguvu mlizozipata udhaifu mwingine wa shaiba plus uzee. Hivyo ulivyo sasa sivyo ulivyokuwa zamani. Na mimi sasa hivi nilivyo, nitizame, Mungu akinipa umri, baada ya miaka 25 tena nitakuwa vipi? Nitakuwa naweza hata kusimama mbele ya watu kutoa sauti na kusema? Na wewe ulikuwaje? Utakuwa unatembea sasa hivi unainama inama, wakati ulikuwa unatembea kifua mbele, sasa hivi kifua nyuma. Na hali hii itampata kila mmoja. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipotukariria maneno haya, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Anaumba anavyotaka, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo tajiri atapanda, atashuka, maguvu utakuwa nayo utashuka, uzuri kama unao utapanda, utashuka. Waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun. Alikuwa tumempa umri, ulikuwa unacheka hivi unafurahi, meno yako yote yapo, lakini yatadondoka. Sasa ukicheka unaweka mkono hivi mbele ya watu. Sasa unaona haya tena, meno yale hayapo, ngozi imekunjana, uzuri wewe umepotea. Na wanasema mtizame fulani siku hizi alivyokuwa, kasibika na nini. Msidhani kama atakuwa hivyo hivyo alivyokuwa miaka 25 ndo sasa hivi atakuwa, abadan, hawezi kuwa tena hivyo. Saada kama ni uzuri, je, umeshapotea uzuri ule? Haipatikani, ikawa imebakia tu katika kilele, ikabakia pale pale, lazima itadrop, itaanguka chini. Na ndio maana ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari, watu wanamsifu, hashindwi. Kila ikija mabedu walikuwa wanapenda ile mbio za ngamia. Sasa mpaka Mtume alikuwa na ngamia wake, ilikuwa anamkimbiza na anashindana na mabedui katika mbio.
Kila ngamia anayekuja anashindwa na ngamia wa Mtume. Fakanat hiya sabaqa, ilikuwa ndo anawashinda ngamia wote wa mjini pale. Anasema yawman min al-ayyam jaa a'rabiyyun basit binaqati, siku moja kaja bedui, mtu hivi hivi tu, kaja na ngamia wake. Akamuuliza Mtume, hebu tushindane na ngamia wako. Sahaba akasema, huyu bedui anatoka wapi? Wanashindwa mangamia wa kweli wa mjini, itakuwa kingamia hiki. Akashindanisha na ngamia wa Mtume, ngamia wa Mtume akashindwa na ngamia wa bedui. Masahaba akasema, leo aibu kubwa leo. Kwa nini ngamia wa Mtume kashindwa? Watu wote manake nasema ikapata dhiki katika nyoyo zao, la haula wala quwwata, itakuwaje ngamia wa Mtume atashindwaje na ngamia wa kibedui hiki? Mtume akawaona masahaba, limekuwa jambo kubwa, imekuwa ishu mbele yao. Akawaambia, mnazungumzia kuhusu kushindwa kwa ngamia huyu? Laqad kataba Allahu ta'ala alla yartafi'a shay'un fi hadhihi dunya illa khafadahu. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika maisha haya dunia, kwamba hakiendi juu chochote ila baadaye kitashuka. Kwa hiyo nenda juu utakavyokwenda, lakini kuna siku utaanguka. Hii ni sunna ya maisha katika kila upande, sio katika dini tu, sio katika dunia tu, sio katika starehe tu, katika jambo lolote. Nikikutajia vijana wengi hapa wachezaji wa mpira, nitakwambieni zamani alikuwepo mchezaji hodari akiitwa Pele kutoka Brazil. Je, amedumu mpaka leo? Baada ya yeye naotaja wale walikuwa wale mahodari, Maradona, Diego Armando Maradona kutoka Argentina. Je, alibakia pale alipokuwa? Baada ya yeye imekuja Zico. Je, amebakia alipokuwa? Baada ya yeye imekuja wengine, Ronaldo amebakia alipokuwa? Wengine ukaja Ronaldinho, kisijui Cristiano Ronaldo, hawa wote na baadaye watapita. Napiga mifano hii kwa sababu wengi watanifahamu ni wachezaji wa mpira. Na baada ya hapo sasa atakuja na mwingine, atapanda na yeye atashuka. Wengine kila mwaka utaona, mwaka jana akapata golden boots, yule alikuwa nani? Kaka. Huyu alikuwa nani? Ronaldo. Huyu anakuja anaondoka, anakuja mwingine, anakuja anaondoka, anakuja mwingine. Na ndio hivyo hivyo hata mashehe. Zamani alikuwa shekhe fulani fulani fulani, alikuwa shekhe mkali sana, alikuwa hodari sana, lakini itafika wakati ataondoka, atakuja na mwingine naye ataondoka, atakuja na mwingine naye ataondoka. Hakuna atakayebakia pale katika qimma. Hadhihi sunnatul haya, huu ndo ukweli wa maisha. Na saada vile vile huwezi kuipata katika mfano kama huu. Kama mambo yakiwa juu baadaye anakwenda chini, wapi utaupata saadatun mutakamila? Haiwezekani. Saada inapatikana wapi ndugu zangu Waislamu, ili tuitafute? Kumbe haipatikani katika mali, haipatikani katika majumba, haipatikani katika wanawake na mapenzi, haipatikani katika cheo. Saada haipatikani huko, bali wengine inakuwa msiba mkubwa. Sasa tubadilike, tuitafute saada. Kubadilika ni jambo muhimu sana, ikhwata al-iman. Iwapo watu watakuwa hawabadiliki, hawa watu watakuwa wana sifa ya ujahilia ambayo haiwezi kurekebishwa. Na lazima watu mwaka jana wajitizame walikuwa wapi, na mwaka huu waseme kwamba sisi tusibakie tena katika pale tulipokuwepo mwaka jana. Lazima mtu ajifanyie observation yeye mwenyewe, ajitafute, aseme mimi nilikuwa hapa, sasa sipaswi kuwa tena hapa, au kwa hali ilivyo sasa hivi. Alalamu yataghayyar, ulimwengu unabadilika, khalini ataghayyar maa alalam. Sasa lazima na mimi nibadilike pamoja na ulimwengu, lakini katika mambo mazuri. Waislamu, hii kanuni ya dunia, Mwenyezi Mungu kaiumba dunia na kanuni zake, na tukitaka jambo katika hii dunia lazima tushike zile kanuni zake. Kwani unapokwenda kwa daktari akakwambia kwamba wewe unaumwa na malaria, sasa chukua hizi metacalfin, ukila baada ya siku 4 utapona. Ukazichukua ukala, baada ya siku 4 ukapona. Kwani daktari anajua ghaib? Daktari anajua kanuni za tiba.
Daktari akakwambia usikithirishe, usifanye wingi wa kula hii nyama. Ukifanya wingi wa kula nyama hii utapata matatizo kadhaa, na ukakithirisha na ukayapata yale matatizo, useme daktari yule anajua ghaibu. La, anajua kanuni za tiba. Akikwambia tumia matunda haya, tumia matunda haya utapata jambo fulani, anajua kanuni za tiba. Kwa hiyo huwezi kulipata jambo, lazima ufuatilie zile kanuni zake. Usisimame juu ya kilele cha mlima ukasema nataka kuruka kama mfano wa ndege. Kuna kanuni aljadhibia, gravity. Haya, kuna mambo ya mvuto wa ardhi, utaanguka, utavunjika, utakufa. Kama unataka kuruka, fuata kanuni zake na mambo haya. Kwa hiyo na mabadiliko ya huu ulimwengu yanatakiwa yawepo, na sisi kama vijana na Waislamu kwa jumla tunatakiwa tuchukue kanuni za kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu kwa yale walokuwemo ndani mpaka wenyewe wajibadilishie. Tazama hii kanuni ya kubadilishwa. Nasema hivi kwa sababu tumetafuta saada siku nyingi, happiness tumeitafuta katika kila pembe, tumeikosa. Sasa kabla sijasema tuitafute na saada itapatikana mahali gani, kwanza tuwe tayari kubadilika. Watoto wetu tuwe tayari kuwabadilisha. Watoto hawasomi, hawajui dini, hawajui dunia. Sisi wenyewe hatutaki kusoma. Vikao vya kheri vinatufanya sisi tuwe wavivu. Nyumba zetu zimekuwa mbovu, matatizo chungu nzima. Watu sio waaminifu, watu waongo, maasi yametanda kila mahali. Tufanye nini? Dawa ni kubadilika. Dawa ni kubadilika. Watoto watakwenda shule, watakacho wanachokisoma, watakwenda madrasa, watafahamu wanachofundishwa. Nyumba zitakuwa nzuri, mke atakuwa hamfanyi khiana mumewe, na mume hamfanyi khiana mkewe, na mambo mengi yatabadilika kwa sababu tukitaka sisi wenyewe kubadilika. La, hatutaki kubadilika, tutabakia hivyo hivyo siku zote. Tutakufa, watoto wetu watarithi uozo tuliokuwa nao. Lakini lazima tuamue, tuseme leo tunaanza kubadilika kuanzia sasa hivi. Mimi sitaki watoto wangu wafanye jambo kadha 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 kadha, mahala pao patakuwa hapa, njia yao itakuwa hii, mke wangu njia yako itakuwa hii, wazazi wangu nataka sasa hivi tufanye jambo kadha, tubadilike. Kwa sababu sunna ya maisha ni mtu kubadilika, na usimngojee Mwenyezi Mungu aje akubadilishe. Mungu anakuambia anza mwenyewe kujibadilisha. Matatizo yetu sisi tunasubiri miujiza. Sisi Waislamu hata maisha yetu, mambo yetu ya kimaisha, mtu hatafuti riziki, anatafuta riziki itoke mbinguni, ije na kapu labda au na sinia, hii riziki yako fulani ibn fulani Mungu akakuletea. Unatakiwa ubadilike, uchangamke mwenyewe, utafute, usingojee miujiza. Na mara nyingi sisi tunasubiri watu wengine waje watufanyie, kwamba fulani siupe atakuja atatufanyia. Usingojee mtu aje akufanyie, wewe una kazi gani? Jifanyie mwenyewe mambo ya kheri. Waislamu tukibadilika kwa njia hii, utaona mambo yanakwenda mazuri kabisa. Sasa tizama Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakusema inna Allaha la yughayyiru ma bimuslim, kwamba hii ni kanuni ya ulimwengu wote, sio kanuni ya Waislamu. Hakika Mwenyezi Mungu hawabadilishi kaumu ya watu wowote, aina yoyote ya watu, mpaka waamue wenyewe kujibadilisha. Kwa maana kwamba tizama ulimwengu wa magharibi, mataifa hayo ya kimagharibi yanabadilika na yanabadilika kikweli kweli. Ulimwengu umeona kuna jambo linaloitwa umoja, ni jambo muhimu sana ambalo sisi Waislamu tunasomewa usiku kucha. Allah anasemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana Wa'tasimu bihablillah. Hii imewekwa katika Qur'ani, mnaambiwa nyinyi Waislamu mlioko huko, chukueni kitabu cha Mungu kiwafanye nyinyi ni kitu kimoja. Sasa hawakufanya Waislamu, wamechukua watu wa magharibi. Ulaya wanasema lazima kuwe kuna Ulaya moja, umoja wa Ulaya. Angalia, wakafanya umoja wa Ulaya, utafikiri wameambiwa wao wa'tasimu. Kisha wakasema hautoshi umoja wa Ulaya, tufanye visa moja. Haitoshi kuwa na visa moja, tuseme tuwe na suqul urubiyatul mushtaraka, ile market ya yote iwe moja. Wakasema hilo bado halijatosha kutufanya sisi kitu kimoja, tuwe na umlatun wahida, euro, pesa moja. Kila kukicha wanatafuta vitu gani ambavyo vitatuleta sisi tuwe kitu kimoja. Kauli hizi za kubadilika wanazitoa katika vitabu. Sisi wenyewe tulioteremshiwa vitabu hivyo tumelala, watu wengine wanavichukua wanafanyia kazi. Sasa sisi ili tubadilike, kitu kimoja kikubwa ambacho Waislamu tunacho, tuache ubinafsi. Ubinafsi, umimi, selfishness. Hili jambo kwa kweli tutalipiga vita kila siku, lakini tukiliacha tu, once tukiacha matabia kama haya, ndo mwanzo wa kubarikiwa. Niaminini ndugu zangu Waislamu, nikisema kwamba tabia hii wengi wetu tunayo, kwamba kila kitu nataka kiwe chako wewe na mkeo na watoto wako. Na si ajabu ukaja hapa msikiti kusema huu msikiti ungekuwa wangu mie na watoto wangu tu. Kila kitu nataka kiwe cha kwako peke yako. Selfishness, hii tabia chafu. Na ndio maana unaona tunaharibikiwa, aila zinaharibika, jamii inakwepa, inakwenda mbali katika maharibiko, machafu yanazidi, kwa sababu kila mmoja katosheka. Akimwona mtoto wa jirani anafanya maovu machafu, si mtoto wa fulani, anamtukana babake na wazee wake. Akimwona na mwingine, wa kwangu mie nimeshawazuia. Generation inaharibika aina hiyo. Akimwona anavuta bangi, anakula marungi, anafanya mihadarati, yeye wala haumii katika nafsi yake. Akiona watoto wadogo wanafanya umalaya, wanafanya nini, wala yeye haimgusi katika moyo wake. Maadamu watoto wake kawaona kwamba wako katika hali nzuri, hajui kwamba ubaya wa wale unaweza kutasarab mpaka ukawafikia na watoto wake. Kwa sababu ukimwona mtu analewa, ukimkataza akikwambia nalewa pombe pesa yangu mwenyewe, sio kweli kwamba wewe inakudhuru nini mie nalewa pombe ambayo nimenunua kwa pesa yangu. Hapana, inanihusu na mimi, kwa sababu ulevi wako utakupelekea wewe uwe tena huna akili. Ukipita njiani huko utafanya mambo yasiyokuwa na akili. Unaweza kumkamata mtoto mdogo ukamfanyia machafu, na pengine una maradhi wewe ukamwambukiza maradhi. Mtoto yule ni wangu mimi. Je, pombe yako imeniaffect mimi? Haijani affect. Imeni affect. Bangi zako wewe unazozivuta huko zikakutuma ukafanya maovu ya mtoto wangu, ikaja imeaffect jamii. Kwa hiyo sote tunahusika katika hilo jambo. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, ule umimi uondoke kabisa katika maisha yetu. Tukishapiga vita umimi, ubinafsi, basi tumepiga hatua moja muhimu sana. Jambo la pili, tuzingatie mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lazima tuwaheshimu majirani na tuwape haki zao. Mtume anasema la zala Jibrilu yusini biljar, tutekeleze haqul jar, jirani yangu huyu. Na Mtume anasema mbele yako, nyuma yako, kulia kwako, kushoto kwako, nyumba 40 ndio majirani zako. 40 mbele yako, 40 nyuma yako, kulia kwako, kushoto kwako. Hawa wote ni nyumba ambazo ni majirani zako. Kwa hiyo mtu atakuwa masul zaidi ya watu wangapi? 40 mbele, 40 nyuma, 40 kushoto na kulia, 100 na ngapi? Na 60 jaran, wote wanakuhusu wewe. Je, umelia siku moja kwamba ameafektiwa jirani yako mtoto wake na madawa ya kulevya likakudhuru katika nafsi yako? Kwa sababu ubinafsi uko pale, wewe ndo mwanzo unapiga vigeregere. Hey, mwanawe katungwa mimba, hey, anajifanya shekhe, anakwenda msikitini, mwanawe sasa hivi kaharibika, anakula dawa za kulevya na hivi. Unafurahia hayo Badala ya kwenda kutafuta njia vipi utawatoa wenzako katika mabaya kama haya. Na jambo lingine Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alotuhimiza tulifanye kwa sababu ya mabadiliko na kuleta furaha katika maisha, katuhimiza tuwalee wazazi wawili na tuwafanyie ihtiram ya kuwaheshimu. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba ili tupate furaha ya kweli, mshairi alitanguliza kusema walastu ara saadata jamaa malin walakinna at-taqiya huwa as-saidu, na sijaona kwamba furaha inapatikana katika ukusanyaji wa mali, lakini mcha Mungu ndo mwenye furaha, kwa sababu mcha Mungu kila atakachokipata, Mtume anasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ajabu ya mtu huyu mcha Mungu mu'min, mambo yake yote huwa mazuri. Akipata zuri huwa kheri, na akipata la madhara huwa kheri, yote mawili kwake yakawa mazuri. Huyu ndo mcha Mungu, na huyu ndo atakayeishi katika furaha hapa duniani na kesho akhera, awe mwanamke awe mwanamume, lakini awe na sifa hizi. Mtizame yule mwanamke alikuwa mrembo. Nakupa hii picha upate kuona mcha Mungu anaishi vipi katika huu ulimwengu. Mzuri wa sura, lakini kaolewa na mwanamme hakuwa mzuri wa sura. Mzuri ameolewa na mbaya. Baada ya kuolewa siku hiyo, yule mwanamke akawa chumbani kwake na mumewe, akawa anatabasamu anacheka kwa furaha na mapenzi, huku anamtizama mumewe. Mumewe akamuuliza, malladhi yudhikuki, ni lipi linalokuchekesha mke wangu? Akamwambia, mume wangu, unajua ajabu iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe, ana wanta fil janna, inaonyesha wazi kwa hakika kabisa mimi na wewe tunakwenda peponi moja kwa moja. Akauliza, wa kaifa dhalika, kivipi? Akamwambia, kwa sababu mimi ni mzuri, lakini Allah abtalani bik, lakini Mwenyezi Mungu amenipa mtihani wa kuolewa na mbaya kama wewe. Fasabartu, lakini nikasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa anta qabihu, na wewe ni mbovu, lakini Allah an'amak, Mungu amekupa neema ya kuwa mzuri kama mimi. Fashakartu, ukashukuru. Wasabiru washakiru fil janna, na mwenye kushukuru na kusubiri wote wanakwenda peponi. Kwa hiyo sisi sote ni watu wa peponi. Unaonaje picha kama hii ya ucha Mungu? Hesabu zake hasemi mimi namtaka handsome boy kama mie nilivyokuwa beautiful, ambaye kifua chake kina miraba miwili kimekwenda hivi, alafu mrefu kiasi fulani, awe rangi yake kadha, akicheka meno yake yako kadha, mashavu yake nabinuka hivi kama kadha. La, anasema ana wanta fil janna, sote tunakwenda peponi. Lianna Allah abtalani bika fasabartu wa anna Allah an'amaka biya fashakarta wasabiru washakiru fil janna, mwenye kusubiri, mwenye kuvumilia na kushukuru, wote wanakwenda peponi. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ataipata ile saada katika huu ulimwengu, na baadaye saada kubwa ni kwenda peponi, kuishi peponi. Ndugu zangu Waislamu, suala moja basiti. Unajua mara nyingi mawaidha mengine watu huwa tunayachukulia kama ni porojo, lakini suala ukilizingatia kwa hakika utakuta kwamba kwa sababu halizungumzwi, halipo, sio maisha yetu ya kila siku, ni suala gharibu. Mimi nataka kuuliza suala, man minna yahlumu aljanna, ni nani katika sisi amedream siku moja kuingia peponi? Anaota kwamba peponi nataka nikaingia peponi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Dream zako zote. Sasa hiyo unapiga hesabu, hii nyumba ili ingekuwa ndo villa langu, ili bedroom yangu ingekuwa pale, na hapa ingekuwa kidogo kuna corridor, na hapa nataka nyumba yangu baada ya miaka 10 niifanye hivi, nataka niwe hivi, biashara yangu hii, dream zako hizo, nataka mke aina hii, awe hivi, awe kadha, ndo ndoto zako hizo. Lakini nataka pepo aina kadha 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 kadha, hiyo ndo ndoto yako.